Sana kwa kupoteza mchezo wa leo. Tuambie mlivyokuwa mmepanga malengo yenu, lakini yamekwenda ndivyo sivyo kwenye mchezo wa leo.
Kiukweli hakuna malengo yote ambayo tumeyapoteza. Sisi tulikuja kwa target namba 1 kuenjoy mpira wa miguu. Tumefanikiwa hilo. Vijana wetu wame display football ambayo sisi tumeridhika nayo despite kwamba tumepoteza kwa magoli 6 ambayo kiukweli tulitegemea kwamba tutakutana na mlima mzito. Hatukuja hapa kwa option ya kumfunga Simba kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba vijana wetu ni wadogo. Wao wanatakiwa kufanya kile wanachokijua na sio kufanya zaidi ya kile walichonacho. Kwa hiyo tulikuja tukafanikiwa kufanya hilo na vijana wetu wameonyesha nidhamu ya hali ya juu kwenye mchezo huu, wameonyesha kiwango cha hali ya juu kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tulichoondoka nacho ni kama funzo ambalo tunaondoka nalo nyumbani kwa ajili ya kujifunza kwa ajili ya hapo baadaye.
Idadi ya magoli 6 kufungwa kwenye timu kama Simba pengine inaweza kuwa ni madogo kwenye timu yenu,
Hapana, magoli 6 sio magoli machache kwenye mpira wa miguu. Haswa mtu ambaye unaheshimu mpira wa miguu. Magoli 6 ni magoli mengi. Kwa hiyo ukitizama kwamba sisi kama Kilimanjaro Wonders ndio mechi yetu ya kwanza kubwa toka kuanzishwa kwa kituo chetu. Kwa hiyo tulitegemea kwamba tutakutana na challenge kubwa sana kwenye mechi hii. Na of course tumekutana nayo, lakini tofauti na challenge pia kuna mafanikio pia tumeyapata. Of course tunaondoka nayo nyumbani tukiwa very proud.
sio kimaumivu sana.
Hapana, tumeenjoy sana. Ndio.
So, kuna baadhi ya picha zimesambaa za kwako wewe akikuonyesha kwamba wewe ni mwananchi kindakindaki.
Ya kweli mimi ni mshabiki wa Yanga. Hakuna mahali pa kupinga. Nafikiri wapo, hakuna watu wengi hapa Tanzania kama sio mshabiki wa Simba basi ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo mimi kuwa na mshabiki wa Yanga haihusiani na mimi kuwa mmiliki wa Kilimanjaro Wonders. Kwa hiyo mechi yetu ya leo ilikuwa ni Simba versus Kilimanjaro Wonders, lakini haikuwa na mwingiliano wote na ushabiki wangu wa Yanga Afrika. Yeah.
Pengine tutegemea labda ingekuwa sasa tafu, umewaambia vijana kwamba umewekea labda mzigo fulani hivi kwamba mpambane kwa ajili ya Simba, lakini unakwenda kukutana na timu ambayo wewe mwenyewe ni mpinzani wako kama ulivyosema.
Hapana, sikuja hapa kwa sababu hiyo. Nilikuja hapa kwa sababu tu ya kuhakikisha vijana wangu wana display talent walionayo, watakachopata hicho hicho tutaondoka nacho. Na hiyo tumefanikiwa. Tumekuja ku display talent walionazo vijana wangu na mwisho wa siku tumeondoka na kile tulichokipata.
Lakini vijana kuna namna ambavyo mliwapa motivation ya leo.
Motivation ni kawaida. Hasa unavyocheza na mpinzani mgumu kama Simba, lazima uwahimize vijana, uwahimize wachezaji kwa sababu mwisho wa siku wao ndio wanatengeneza ndoto zao za baadaye za kuja kuwa mchezaji mkubwa kwenye nchi hii na nje ya nchi.
Umesema vijana wako.
Kiongozi, watu wamefahamu Kilimanjaro Wonders baada ya kupangwa na Simba Sports na vitu vingine kama wakafahamu kama mpinzani wa Simba. Baada ya kuiona timu kaona kweli ni kama ni kituo cha kulea vijana kwa ajili ya mchezo. Ungetupa kidogo watu waifahamu Kilimanjaro Wonders kama mpinzani nje na kama mpinzani wa Simba, kwa sababu wachezaji wengi ni watoto wadogo.
Yeah, Kilimanjaro Wonders ni kituo ambacho tumekianzisha miaka miwili iliyopita na lengo kuu ni ku recruit talent ambazo ziko nje na ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro kabisa, kuhakikisha kwamba tunaweza kutimiza ndoto za vijana kwa kupitia mpira wa miguu. Kwa hiyo tumefanya mambo makubwa ndani ya miaka hii miwili. Nafikiri ukipitia kwenye page zetu za Instagram, tulifanikiwa kupeleka vijana takriban 30 kule barani Ulaya kwa ajili ya mashindano ya Seven Nation Camp ambayo yalifanyika mjini Ujerumani. Vijana walifanya vizuri sana kule na tukapata mwaliko wa kwenda tena kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo kitendo cha kupewa mwaliko unaofuata ina maana sisi tulifanya vizuri katika mwaliko wa kwanza. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda sisi tunarudi nyumbani, tunakwenda kurecruit vijana wengi zaidi kwa sababu tuna timu 4 sasa hivi. Tuna timu ya under 13, tuna timu ya under 17, tuna timu ya under 20 ambayo ndio ilikuwa inacheza na tuna timu ya wanawake. Kwa hiyo tunarudi nyumbani tukiwa na funzo kubwa ambalo target yetu ni kwamba kuhakikisha Kilimanjaro Wonders inakuwa bora zaidi. Asante sana.